Ya, inawezekana katika watu ambao wamekata tamaa na mimi nikawemo. Yes. Kwangu mimi nina asilimia kubwa kwamba inawezekana shughuli ya Simba na ubingwa ikawa imeishia jana. Yaani shughuli ya Simba kwenye ubingwa wa msimu huu inaweza ikawa imeishia jana.
Ndio.
Na hii nasema nikiwa naumia kwa sababu mwanzoni mwa msimu Simba niliipa nafasi ya ubingwa.
Ndio.
Unaelewa? Yes, lakini kwa mechi ya jana nilivyoitazama, na hii sizungumzi kwa sababu ya kimahesabu, kwa sababu kimahesabu ukiangalia bado Simba yuko na nafasi. Sawa. Wanalingana alama, wanalingana mechi 16 wao na Young Africans, tofauti ya alama 7, bado kuna mechi 14 za kuchezwa.
7. Ndio.
Kwa hiyo kimahesabu bado Simba yuko kwenye mbio za ubingwa, lakini sehemu ambayo mimi nawatoa Simba kwenye hizi mbio za ubingwa ni namna ambavyo timu inacheza so far, namna ambavyo timu ina perform, yani performance ya timu kiwanjani mimi ndio inanishawishi, na hii performance ni vis-a-vis au ni dhidi ya mpinzani ambaye yuko naye kwenye mbio za ubingwa, kwa maana ya Young Africans. Umeelewa? Jana tuna watu wengi wanashangaa Simba anafungwa bao 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons.
Bao moja.
Bao 2-1, yes. Lakini go back kwenye mechi kwa mfano ya Azam FC. Tulikuwa hapa tunazungumza tukasema hii mechi kwa namna ambavyo Simba anampa mpinzani nafasi ya kufunga, pengine mpaka half time Dube angekuwa amefunga hat-trick. Sio? Haya. Nenda kwenye mechi ya JKT Tanzania. Mechi ambayo imechezwa pale Meja Isamuhyo.
Samoa.
Sawa? Ni mechi ambayo mpaka inamalizika. Of course Simba kashinda bao 1-0, lakini ukiangalia nafasi ambazo timu kama JKT Tanzania wamezitengeneza, ni tu wao hawakuwa clinical vya kutosha kuweza kumaliza zile nafasi. Unaelewa? So kwangu nikiangalia changamoto ya kiulinzi ambayo Simba wako nayo kwa sasa. Ukiangalia mwalimu Benchika kwa sasa hana goalkeeper namba 1. Yaani kusema kwamba huyu ndo my number 1 goalkeeper.
Nadhani Ayub Lakred ndo kwa kile ambacho tumekiona. Ayub Lakred ndo kipa namba 1.
Still ana rotate.
Anafanya rotate, anafanya rotation.
Ana rotate.
No, kwa mfano let me ask you.
Unaweza kuona kwa mfano, yeah.
Manula zimepita mechi ngapi hajaanza kabla jana?
Ni mechi kama moja tu.
Mechi moja mbili.
Sio moja. Sio moja.
Yes.
Kwa sababu Ayub mechi kwa
Ayub alicheza mechi ya Champions League.
Jwaneng. Yes.
Si ndio?
Ndio.
ya Jwaneng Galaxy.
Ya Jwaneng Galaxy.
Kabla ya hapo alicheza Simba, alicheza Manula.
Ya ASEC.
Kabla hapo, yes.
Nadhani what I'm trying to say ni kwamba go back to wakati ambao Robertinho alikuwa anafukuzwa. Sawa. By then ripoti tulioipata ni kwamba kwa mujibu wa kocha wa makipa wa Simba kwa wakati ule, Ayub Lakred ndo alikuwa kipa namba 1.
Kwa sababu Aishi Manula alikuwa bado hajakaa vizuri kutokana na majeraha aliyokuwa nayo.
No, alikuwa amerudi uwanjani lakini alikuwa hajaanza kucheza. Na unajua mpira, Fatma, whatever ambacho kocha anaweza akawa anataka kukifanya, lakini mpira una vitu vyake. Sawa. As we speak sasa hivi Thibaut Courtois amerudi, anafanya mazoezi Real Madrid.
Real.
Lakini I can assure you Thibaut Courtois anaweza asicheze mechi yoyote iliyobaki ya kiushindani ya Madrid msimu huu kwa sababu kuna watu wawili wako mbele yake. Sawa, kuna Andre Lunin, kuna Kepa Arrizabalaga. Wote hawa sasa, yani mpaka uje kuwapita makipa wawili, yani it's bizarre. Na football ndio iko hivyo kwamba nafasi utarotate zote lakini sio ya goalkeeping. Kwa hivyo hiki ambacho kinafanywa sasa hivi na kocha kama kikisababisha tatizo kwa sababu kuna kipa mmoja ambaye hiyo rotation haimsaidii, then kocha amejitakia matatizo kwa sababu hakuna sehemu ambako you can get away with rotating keepers.
Yes, ndio hicho ambacho nazungumza kwamba so far kwa mimi ninachokiona Benchika bado hana his number 1 goalkeeper pale kwenye milingoti.
Goalkeeper.
So hiyo naona ni shida ya kwanza, lakini unaweza kuona hata ile defensive partnership. Sawa? Wakati yuko Inonga, wakati Inonga yuko AFCON. Sawa? Tulikuwa tunaona alikuwa anacheza Hussein pamoja na Chemalon. Sawa, Hussein Kazi. Ikafika time Hussein
Kwenye mechi za level ipi la? Mechi za level ipi?
Za ligi nazungumza.
Hivi kuna mechi za ligi zilichezwa wakati wa AFCON? Kuna mechi za ligi Simba ilicheza wakati wa AFCON.
Yes, wakati Inonga bado hajarudi kwenye kikosi.
Lakini AFCON ishaisha hapo tayari.
No, sisi timu nani Tanzania iliwahi kutoka kwenye mashindano.
Ilitoka mapema.
Tanzania iliwahi kutoka kwenye mashindano. So kuna mechi ambazo ziliendelea hapa.
Ni kama mechi mbili tu, yani ambazo sio significant.
Yes, kama mechi mbili hivi.
Ambapo pia walimkosa Inonga kwenda Simba, Yanga wakamkosa Aziz Ki, wakamkosa Djigui Diarra.
Yes. Yes.
Diarra, Musonda.
Musonda pia.
Aliingia kwenye kikosi Hussein Kaza kana anacheza na Che Malone. Sawa, lakini tangu mistake ile ya mechi ya Azam, Hussein Kaza ameondoka kwenye kikosi, ameingia Kennedy. Sio? Amerudi Heno kwenye kikosi. Che Malone nafikiri yuko nje, center back pairing imerudi kwa Kennedy na Henok. Sio?
Ndio.
Bado ukienda kwenye midfield pia mwalimu bado anafanya rotation. Ukienda kwenye striking, usimeelewa?
Kwa mantiki hiyo sasa, Oruma, tunaweza tukasema kwamba moja kwa moja bado Benchikha hajapata ile first 11 ya timu yake mpaka hivi sasa tunapozungumza.
No, unajua labda umemuuliza Oruma, lakini let me take over. Mimi naamini kwamba Benchikha yeye kuna kundi la wachezaji ambao nawaamini, ambao unaweza ukawaita ndio first 11 hiyo. Of course kuna mabadiliko, kwa mfano jana Che Malone alikuwa jukwaani.
Alikuwa nje, jukwaani kabisa.
Yes. So we don't know, maybe he's injured. Lakini pia unapozungumzia umuhimu wa mtu mmoja ama unapozungumzia kikosi, kwa mfano tumewaona Yanga, sawa? Yanga wanafanya rotation kwenye defense yao, sawa? Kuna nyakati wanacheza back 3 ya Mwamnyeto, Job na Baka, kuna wakati wanakwenda back 4 Lomalisa huko, sijui Faridi, sijui zote hizo ni rotation.
Back four.
Na Farid Musa mind you sio hata left back, lakini Nabi alikuwa anamchezesha na anapata kila anachokitaka. Kwa hivyo rotation kama rotation, ukiondoa issue ya goalkeeping, yani goalkeeping iweke pembeni, goalkeeper ni special case, na hata Arsenal kule kwa Oruma anajua mwenyewe matatizo yanayosababishwa na rotation ya David Raya na Ramsdale.
Na Ramsey.
Ambapo sasa hivi sio story, sasa hivi ishaisha.
Ni kwa sababu hakuna tena rotation, kwa sababu imeamuliwa kwamba Raya ndio namba 1, Ramsdale namba 2.
Yani rotation haipo. Yes.
Sasa tukirudi kwa hawa wachezaji wa Simba, ukiangalia tumetoa mfano wa Yanga kwamba ins and outs kwa defenders na wanacheza vizuri, outcome ni ile ile, Yanga inashinda mechi na matokeo yanapatikana, na sometimes performance ni nzuri, na hata kama performance sio nzuri matokeo yanakuwa yamepatikana. Hiyo ndio constant. Sasa unajiuliza kwamba shida iliyoko Simba ni nini? Utagundua kwamba Simba ina shida zake peculiar. Kwa mfano tunazungumzia mistakes za mabeki na partnerships, lakini did you guys see any quality chance ambayo imetengenezwa na Simba jana ambayo yani mtu unaweza kusema kwamba pale mara 7 kati ya 10
Nafasi ya hatari kabisa.
Yani nafasi
ile ingeweza kuwa goli?
Kuna ile nafasi ya Koublan.
ya kumlaumu mshambuliaji.
Umeelewa?
Fredi, kuna nafasi ile ambayo alikimbia akapiga mpira nje, alikuwa na nafasi ya kuscore pale.
Sio nafasi kubwa, yani ni nafasi ya kawaida tu, yani sio nafasi kubwa. Point yangu ni kwamba kuna matatizo pia sehemu nyingine, yani kwamba hata kama wangepangwa Che Malone na Inonga, sawa, Simba isingefungwa, lakini kule mbele kungekuwa na matatizo ya kutengeneza nafasi pia.
Yeah.
Na unapozungumzia issue ya kikosi overall, unajiuliza kitu kimoja, sawa, let's pretend sisi hatujui kabisa mpira. Mfano, timu imeshinda 6-0 mechi ya CAF Champions League dhidi ya timu ambayo iliwahi kuifunga, dhidi ya timu ambayo inacheza game away dhidi ya Wydad na inashinda. Sawa, kikawaida it's an anomaly for that same team. Sawa, itoke kwenye hiyo hiyo hayo hayo mazingira iende ikafungwe na Prison. Sasa unajiuliza kwamba nini kimetokea? Utagundua kwamba wachezaji wa
Tena kwa huu muda mfupi.
Simba, and this is collectively, kuanzia kwa goalkeeper Aishi mpaka wale waliokaa bench, they have poor mentalities linapokuja swala la ushindani.
Sawa Jeff, tarudi tena kwako. Wilson Oruma, kwa mchezo wa jana sasa tukiutazama, unaona kabisa kwamba pengine kitu kikubwa pia ambacho kimechangia kupata matokeo yale ni physical battle. Wachezaji wa Simba wanaonekana kama hawako vizuri kitimamu ya mwili.
Yes, na kwenye kusema hawako vizuri kwenye physical battles, manake pia inapaswa kwenda kwa upande mwingine wa Tanzania Prisons. Yaani hii ndo sehemu ambayo Tanzania Prisons mara nyingi anashinda mechi zake. Sawa. Ni timu ambayo wako physique sana, wanapenda kushinda zile 50-50 sana. Wao wanashinda second balls, yani ndio vitu ambavyo hasa wao wakienda kwenye mechi wana capitalize. Na wewe ukija na timu yako usipo wa machi wao kwenye hilo eneo, maana unajiweka kwenye mazingira magumu ya kupoteza mechi.
Ndio. Ya kupoteza
Usimeelewa? Na pamoja na Tanzania Prisons wao kuwa physical sana, unaweza kugundua pia kwamba kocha wao Ahmadi Ali kuna element nyingine ambayo ameingiza kwenye kikosi. Sawa, na hii ni playing style ambayo sio uhalisia au sio nature ya Tanzania Prisons.
ya Tanzania Prisons.
Sawa, hii tunazungumza namna ambavyo timu inapasiana.
Wanacheza pasi nyingi sana.
Wilson, kabla hujafika mbali, tuangalie manake unazungumzia Prisons kwamba wana playing style ambayo it's physical.
Yes. Yes.
Sawa, mimi nataka nikuulize maswali.
Yeah.
Prisons wako nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Sasa hivi nafasi ya 5 au ya 4 kama siangalia msimamo vizuri.
Nafasi ya 5. Fair enough.
5 au 4, yes.
Tanzania Prisons hapo katika nafasi ya 5 wana pointi
Fair enough.
Nafasi ya 5.
27.
Yes.
Yes.
Unapozungumzia playing style, magoli yote mawili ya Prisons ambayo wamefunga, goli la kwanza lile ilikuwa inapigwa kona, wakafanya counter attack. And that's how Prisons wanavyoshambulia muda wote.
No.
Wacheze team against team ndogo, wacheze against team kubwa, they always a counter attacking side. Sawa. Goli la pili limefungwa, mpira unarushwa pembeni. Sawa, set piece.
Yeah.
Ni mazingira ya kawaida kabisa ambayo wewe ukizingatia vitu vya msingi kwamba hapa narusha mpira, huu mpira lazima umpite mtu na mshambuliaji lazima afanye kazi ya ziada, amzidi ujanja beki aende akafunge. Ni mazingira ya kawaida kabisa, nothing special as you put it. Na ndio maana hata hiyo physicality ambayo unaizungumzia, hapakuwa na element of physicality wakati Simba inafungwa goli la kwanza, hapakuwa na element of physicality wakati wanafungwa bao la pili, hapakuwa na element of physicality wakati Prisons wanawazuia Simba.